Tukielekea eneo la pwani sasa, wakazi wa Mombasa wanaendelea kukumbatia desturi mpya japo shingo upande, hasa katika kipindi hiki cha sikukuu. Maeneo ya burudani, fuo za bahari na hata maeneo mengine ya umma yalisalia mahame, kwani watu walisalia majumbani kwa sababu ya masharti dhidi ya ugonjwa wa Corona. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Shughuli za ujenzi bado zinaendelea katika soko la Marikiti licha ya matarajio ya wengi, hususan wakazi wa mtaa wa Old Town ambao walikuwa wanategemea soko hilo ili kununua vifaa tofauti kwa ajili ya Eid. Baadhi ya wafanyabiashara pia wanalia wakisema bado hawajaruhusiwa kufungua maduka yao sokoni humo.
Zamani sisi napata hata 100,000, 200,000, 300,000. Sasa hata shilingi sina sisi.
Sisi huku kama kaunti tumeanza kuangalia ni makakati gani hasusan ambayo yanahitajika kufanya ili tuweze kurudisha hali yetu ya uchumi. Mlolongo wa thamani ya biashara za watu wetu umeathirika pakubwa.
Leo ikiwa ni sikukuu ya kitaifa iliyotengwa na serikali kwa ajili ya Eid, wengi walitarajia kufika eneo hili la Mama Ngina kujiburudisha na familia zao, lakini hakuna aliyeruhusiwa kuingia. Imekuwa ni desturi kuwaona Waislamu wakimiminika kwa pamoja viwanjani kwa ajili ya swala ya Eid, lakini mwaka huu mambo yamekuwa tofauti kutokana na janga la COVID-19.
Sasa misikiti pia maombi hakuna, tunaomba nyumbani ambapo pia si mzuri, lakini yote nakwambia Mungu anapanga.
Fukwe za bahari na sehemu tofauti za watoto kuchezea pia zilisalia tupu, huku serikali ikisisitiza maagizo kufuatwa katika kudhibiti Corona. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.